Nabii hawakuwezi. Nabii hawakuwezi. Nabii hawakuwezi. Nabii hawakuwezi. Nabii hawakuwezi. Moto ndio, moto ndio, moto ndio. Kwa vitu wanafuatwa. Wanafuatwa kwa vitu. Wasaidie, saidia kule, saidia kule haraka, saidia kule haraka, saidia kule haraka, saidia kule haraka, saidia kule haraka. Hapo katikati. Huyu, huyu, huyu. Inua yeye. Inua yeye. Inua. Kamata. Inua. Ameshakamatwa huyo. Amekamatwa. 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 Saidia haraka haraka wewe. Saidia haraka haraka. Saidia haraka haraka. Mambo yanafanyika kule kule kule. Saidia haraka. Sasa hawajiwezi. Hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Hawezi kujizuia. Kimbilia pande ile. Kimbia pande ile. Kimbia pande ile. Kimbia pande ile. Kuna mambo yanafanyika. Anzia hapa. Hatuwezi saidia haraka wewe. Unasaidia watu haraka. Hawa watu wanahudumiwa hapo hapo. Saidia haraka jamani. Saidia haraka wewe. Saidia haraka wewe. Saidia haraka wewe. Saidia haraka huko. Haraka. Unasaidia haraka. Saidia wewe. Saidia sasa. Kila wana chini. Wewe kamata wewe. Kamata. Saidia sasa. Asha saidia. Wewe Asha kamata wewe. Saidia haraka Asha wewe Asha. Sasa tumaliza kujiondoa mahali. Saidia yuko sasa kwa ibada hii. Mahali popote ulipo. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, Mungu akuondolee hiyo aibu, akuondolee hiyo aibu sasa. Asante. Inua mikono yako juu kila mtu. Inua mikono yako juu. Weponi. Weponi mwa Bwana. Inua tu mikono juu. Kila mmoja kimya. Thank you Jesus. Shalom. Kimya. Kanisa kimya. Kanisa kimya. Inua tu mikono yako juu mahali ulipo. Utulivu upatikane. Katika uwepo wa Bwana, naona kuna watu wanaondolewa aibu katika ndoa zao. Yuko mtu amelia, moyo wake una amani, ulikuwa na uchungu katika moyo wake. Na mwana malaika amejitolea kukushika mkono na kukuvukisha ng'ambo nyingine. Wewe ambao umelia katika ndoa, ninasikia kuna nguvu maradufu inakuja juu yako. Moyo wako umekuwa na kilio, moyo wako umekuwa na kilio, umekuwa na machungu, umekuwa katika machozi. Unakumbukwa na Yesu, unakumbukwa. Tazama vile watu wanavyokumbukwa sasa. Wewe ambao una uchungu wa nyumba yako, una uchungu wa nyumba yako, kuna maisha vile amekupeleka ukasema ya kwamba kwa nini iwe hivi, ukafika mahali unakata tamaa. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Funga macho yako, funga macho yako. Huo moyo wako ninataka Mungu ahudumie na uchungu uachilie kwa Mungu. Uwe ni mtu wa kujipeana kwa Mungu. Huo moyo wako unaweza kuwa hata hakuna mtu anauelewa, lakini kuna uchungu ndani wa moyo ambayo siri ni Mungu pekee yake anaujua. Anajua siri ya moyo wako, anajua uchungu wa moyo wako, anajua kilio cha moyo wako na mahitaji ya moyo wako, yeye anajua. Na kuinua mbele za Mungu masaa haya, na kuinua mbele za Mungu masaa haya. Hiyo aibu, hiyo aibu, Inahamishwa kwako sasa. Inahamishwa kwako sasa. Uwezo wa Mungu unakuwa juu yako. Saidia hapa. Enough. Mikono, funga macho yako. Saidia huyo, tayari amekamatwa. Saidia huyo. Saidia huyo haraka. Saidia haraka. Saidia haraka. Nimekwambia saidia huyo. Ndio huyo. Saidia haraka. Saidia haraka. Saidia haraka. Saidia haraka. Saidia haraka. Ndio hiyo. Saidia haraka. Saidia haraka. Michael. Saidia haraka. Saidia haraka. Saidia haraka na huyo. Saidia. Saidia haraka. Saidia. Saidia. Kuna kitu inaondoka. Saidia. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Mungu akusaidie. Nimeona ukiwa katika kilio sana na umekuwa katika majonzi sana. Mungu ananiambia hiyo aibu itaondolewa. Hiyo aibu juu yako itaondolewa. Kuna mambo ambayo yamefanyika na yalifanyika kwa maisha yako. Walikuwa wanataka kurushia roho fulani, na nitaiongea kwa wewe uisikie. Na kuanzia leo wewe ni mtu wa kumshukuru Mungu na mtu wa maombi siku zote. Uko tayari usaidike? Uko tayari? Ni nani ambaye amekuwa na shida akipata mimba inatoka? Ni wewe. Ushawahi mimba kuharibika kwako? Ishawahi? Kuanzia leo. Kuanzia leo ninabariki tumbo yako. Naibariki tumbo yako. Naibariki tumbo yako. Hiyo aibu inakuachilia. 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 Naona ukiwa katika huzuni, lakini Bwana akikupangusa machozi. Umekuwa ukiwa na maswali mengi kwa ajili ya maisha yako, lakini Roho Mungu ananiambia aibu imeondolewa. Aibu imeondolewa. Pokea kibali. Take it now. Take it now. Nasema hautaaibika. Mwezi umekwisha. Wengine ni deni wanadaiwa za nyumba. Nasema hautaaibika. Watu wanapeleka watoto shuleni, inawezekana na changamoto ya fedha. Nasema hautaaibika. Nasema hautaaibika. Hiyo changamoto ya fedha, ukasema itakuwaje? Watoto wangu watendaje shule? Maana sina pesa. Hautaaibika. Watoto watasoma. Hautaaibika. Watoto watasoma. Kuna muujiza Mungu anaachilia. Hautaaibika. Waliokudharau watakukujia kwa msamaha kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema hawatakuweza kwa jina la Yesu. Nasema utachomoka. In the name of. Kuna watu ninaona katika ulimwengu wa kiroho wamekudharau na wamekudhalalisha, wakaona wewe huna uwezo, wakaona haufai, lakini mwisho wa siku ninaona watafunga safari, watakufuatia wewe, watakukujia wewe. Wengine ni kwa msamaha, wengine wanakuja, watakuja kwa msamaha. Sijui ninaongea na nani, sijui nani anapigwa vita. Nasema hizo vita watafunga midomo, wafunge safari, wakuje kwa miguu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of. Fungua Waamuzi pamoja na kitabu. Fungua Waamuzi. Nasikia kuna nguvu mahali hapo. Watu vile waliingia sivyo watatoka. Na sakuli, fungua Waamuzi mlango 11 mstari ule wa 3, anza mstari wa kwanza, twende kwa haraka. Twende kwa haraka. Nisomee msomaji mzuri.
Waamuzi 11 naanza hapo moja, nasema hivi: Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Soma soma msomaji. Basi Yefta, huyu mtu alikuwa ni shujaa sana. Naye alikuwa ni, wakatoka pamoja naye.
Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda Huyo Yefta katika nchi ile ya Tobu.
Wazee wakabebana wao kwa wao, wakaenda mpaka kwa Yefta ili aje wapambane vita au aje kuwa jemedari wao. Endelea kusoma.
Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu,
Wakamwambia Yefta, njoo sasa uwe jemedari wetu
ili tupate kupigana na wana wa Amoni.
ili tupate kupambana na wana wa Amoni.
Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Yefta akawaambiaje? Je, nyinyi hamkuchukia nyinyi mnitoke kwa nyumba ya baba yangu?
Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika tabu?
Sasa wakati mmepata tabu zenu na mateso, mbona mnanifuata?
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta,
kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena,
kwa ajili ya hayo tunaomba msamaha tukuje kwako tena,
ili uende pamoja nasi kupigana na wana wa Amoni,
ili twende tukapigane na wana wa Amoni.
nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Sasa wewe utakuwa jemedari ama kiongozi wetu kuanzia siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, nimekuja nikwambie ya kwamba hao maadui waliokuchukia watakutafuta. Utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utakuwa kichwa. Waliokudharau wataaibika, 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 wataaibika. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba huyo kijana anaitwa Yefta alizaliwa na mwanamke kahaba. Kama unavyojua ya kwamba mtu anapoitwa kahaba ni mtu amedharauliwa, ni mtu amedharauliwa. Mtu akiitwa kahaba ni mtu amedharawiwa, hana maana, ni mtu hafai, ni mtu amedharaulika. Biblia inasema ya kwamba huyo mkarudi akakuwa na mke wa pili, watoto wakawa watu wazima. Ikafika siku moja Yefta akaambiwa, hautarithi chochote kwa maana ya kwamba wewe ni mtoto wa kahaba. Nimekuja nikwambie, uweza kuwa umenyimwa haki yako, sio tabu ni ya kifedha, sio tabu ni ya kimali, lakini Bwana anakujua. Nasema Bwana anakujua, nasema Bwana anakujua, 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 anakujua. Haleluya. Yefta, lazima watu watakufuata wakuinamie. Biblia inasema alidharauliwa na akachukiwa bila sababu. Kuna watu wamechukiwa bila sababu. Kwa kazi unayoifanya kuna wengine wamekuchukia, wakakuinukia bila sababu, wengine wakakuongelea mabaya bila sababu. Nimekuja kama nabii nikwambie chuki zao zitabadilika, wakufuate, wakuombe msamaha kwa upendo wa Yesu, kwa jina la Yesu. Nimekuja nikwambie aibu itaondolewa, aibu itaondolewa. Hao waliokuchukia watakuja kwa msamaha, waliokudharau watakuja kwa msamaha. Nasema wanakuja, nasema wanakuja katika Biblia inasema ya kwamba waliomwendea Yefta hawakuwa ni watoto wadogo. Biblia inasema walikuwa ni wazee, na hawa hawakuwa ni mzee mmoja, waliandamana wazee. Ina maana ya kwamba hawa walikuwa ni wako katika mkutano, walikuwa kinyume na Yefta, lakini siku moja katika tabu yao, katika mateso yao, Biblia inasema ya kwamba walikuwa katika vita na wakafikiria ya kwamba kuna ndugu yao anaitwa Yefta, wakasema hizi vita peke yetu hatuziwezi, tumfuate Yefta, yeye ni jemedari, yeye ni shujaa. Biblia inasema ya kwamba walipoenda kwa Yefta wakamwambia utakuwa kichwa, maana yake si mkia, maana yake tu kiongozi. Nimekuja nikwambie hautakuwa mkia, utakuwa kichwa, utakuwa kichwa, utakuwa kichwa, utakuwa kichwa. Kwa hiyo kazi yako nasema kichwa, nasema kichwa. Kwa lugha nyingine kuna promotion, kuna promotion. Huo mshahara wako na utabiria utaongezwa, utaongezwa. Haleluya! Lazima utaongezekewa. Yaani waliokudharau wakakuita majina mabaya, wakasema haufai kwa sababu hauna kitu, wewe ni mtu mkia, wewe ni mtu wa nyuma.
Kicheko cha kudharaulika itabadilika, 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 itabadilika. Haleluya! Hata kama watakuendea kwa laini za kiuchawi. Kuna mtu anaanza kunielewa. Kuna mtu ameanza kuelewa roho wa Mungu vile anavyotembea. Nachukiwa bure kwa sababu huna uwezo fulani. Watakuja kuona thamani yako, watakuja kuona thamani yako. Mtu ambaye anachukiwa na kusukumwa ni kwamba thamani haijaonekana kipindi hicho, lakini kuna wakati wa tabu yao, wakati wa shida zao, wakati wa mateso yao, ndio watajua thamani yako. Nimekuja nikuambie, nimekuja nikuambie, nimekuja nikuambie, watakufuata, watakufuata, watakufuata. Haleluya! Usishangae hata baada ya mahubiri yetu wengine wakapigiwa simu, wengine kusambaa watu kuomba msamaha. Usishangae baada ya mahubiri yetu wiki yako hii ikaenda mzuri sana. Usishangae katika haya mahubiri kuna watu wakakuja kwa sababu walikuongea mabaya, wengine walikukanyagia kazini mwako. Sijui ninaongea na nani. Kuna mtu ambaye ninaongea naye masaa haya, kuna mtu nimepewa ujumbe wake masaa haya ambaye ulijaribu huduma ikakwama. Sijui ninaongea na wewe katika majira haya, wiki hii mambo yakabadilika, masaa yakafika ya kwako. Nimekuja nikwambie ya kwamba hata kama alikupiga na za kiuchawi, yuko Mungu mtetezi, yuko Mungu mtetezi. Hata kwa hiyo ndoa yako yuko Mungu mtetezi. Haleluya! Yefta anaambiwa hawezi kurithi chochote cha babake kwa sababu mamake alikuwa ni kahaba. Kwa hivyo alikuwa ni mtoto wa kahaba, kwa lugha nyingine ni mtoto ambaye ndugu zake walimdharau kwamba hana haki tena. Biblia inasema wakamfukuza, akaenda kukaa na mabaradhuli nchi ya Toba. Kasema kama nimefukuzwa, wakati wa majira ya Bwana akifika, Bwana ataninua vile apendavyo. Kipindi hichi kuna watu wengine wanalia, mioyo yao ina uchungu, lakini ipo siku, nyakati inakuja, wale ambao wamekudharau watakuja kwa miguu yako kukuomba msamaha. Wengine wanakuja kukuomba msamaha, wengine wanakuja kukuomba msamaha. Jipe moyo, songa mbele, usiangalie nyuma, usiangalie jana yako, songa mbele, songa mbele, usiangalie jana yako, maana kuna watu wanakuja, kuna watu wanakufuata, kuna watu wanakufuata, kuna watu wanakutafuta. Sijui naongea na nani. Wengine wanakuja wakija waji mikono mitupu, wanabebana na zawadi, wabembeleze roho yako, wanabebana na zawadi zao, watabebana na zawadi, wache wakubariki, wache wakubariki, watabebana na mali, watakuja kwa msamaha. Bwana anawaamrisha, Bwana anawaamrisha maadui zako, Bwana anawaamrisha kila kona, kila kona, kila kona, kila kona, kila kona, kila kona, wanakuja, wanakuja, wanakuja. Haleluya! Rikakotola mama Riana Italbai, heshima inakuja. Mwanandoa, heshima yako inakuja. Inaweza kuwa uko katika ndoa ya mateso, ya kilio, pengine mume wako kazi hana, pengine mume wako kuna vile ambaye anapitia vituko na sarakasi. Sijui naongea na mtu gani mahali hapa. Wewe ni kijana uko katika mahusiano, Mahusiano yako kila wakati yanagoma, mambo yanaharibika, mambo yanakwendea kombo. Wakati utafika siku moja utauliza wachawi na maadui zako, kwa nini mlinifanyia yale mabaya hivyo? Kwani hamkujua ya kwamba mimi nilikuwa msaada wenu? Kwa nini yote kuniendea kwa waganga na kwa wachawi, ila mradi nyota yangu au ndoa yangu kuisambaratisha? Haya ndio maneno ninakuona ukiongea kwa maadui wako. Kwa nini ulinisengenya kwa mabaya? Na wakati ukiongea hayo, naona ukipiga magoti wakisema nisamehe, na kuanzia leo utakuwa kichwa, kuanzia leo utakuwa jemedari, kuanzia leo utakuwa kiongozi wetu. Nimekuja nikwambia ya kwamba heshima yako inakufuata, hiyo aibu inaondolewa. Kama walienda kwa Yefta, hata kwako wanakuja. Kama walienda kwa Yefta, hata kwako watakuja. Hao waliokudharau wakaona ufai, wakaona ufai, wakakuchukia bila sababu, wanakuja. Njoo nitamke kwa maisha yako. Walete, leta huyo. Leta huyo. Najua yuko katika roho na amelewa Roho Mtakatifu. Leta kwa mbele madhabahu huyo. Leta huyo haraka, apige magoti hapo. Leta huyo. Apige magoti hapo mbele. Wewe, nimesema nabii akuje kwa madhabahu apige magoti. Apige magoti. Apige magoti. Unasikia kuna sauti kwa ndani yako. Unasikia sauti kwa ndani yako na unasikia huwa kuna vile Mungu anakuongelesha. Na hichi kipawa umekuwa ni kidogo. Iwe ni mchungaji, iwe ni pastor, iwe ni mwimbaji, iwe ni nabii, lakini uko hapa. Hii haijawekwa mtu eti ana mazoea wa kanisa, hapana. Waweza kuwa ni mshirika na unaweza kuwa ni mgeni, lakini unasikia kuna sauti ndani yako, huwa unaisikia. Na wakati mwingine kuna maono unaletewa, lakini huelewi haya maono, na ungetamani Mungu akusaidie. Anza kuomba Mungu ukiwa umepiga magoti nyenyekeze, utaanza kuletewa maono sasa. Wengine utapata nguvu ya kuomba ukiwa umepiga magoti hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, anza kujiona, anza kuomba, jiunganishe, jiunganishe. Ndio wenye maono waanze kuona maono, wakutabiri utaanza kutabiri, wa ndoto pata ndoto yako, pata ndoto, pata nguvu. Watumishi hawa, watu hawa na wainua kwako Bwana Yesu. Hili ni jeshi kubwa, hili ni jeshi na likabidhi kwako. Omba tu, omba tu, omba tu, usichoke na ushangae zako. Wewe kama uko hapa na umepiga magoti, nimekwambia usifanye mzaha dakika moja. Wakati watu wanatembelewa, wakati watu wanaguswa na uwezo wa Mungu, wewe pia utembelewe. Oh my God, oh my God. Nitashangaa kama utakuwa hujajazwa Mtakatifu wakati Mungu anahudumia watu, wakati watu wanahudumiwa. Si ungekuwa unajazwa mama, mzee ungekuwa unajazwa, wewe kijana ungekuwa unajazwa. Hii haina kabila wala jina. Wewe utajazwa ukiwa hapa. Kama umepiga magoti lazima ujazwe. Hata kama ulikuwa huna intention ya kuomba, utaomba, utaomba, utaomba. Rikakatala mama seketeri katola baba zaya. Hii ni nguvu ya maombi, ongezeke. Ongeza sasa, angalia nguvu ya maombi, ongeza kuomba, endelea kuomba, hiyo inakupa uwezo. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Nguvu ndio hiyo. Omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Omba zaidi. Hapa unaongeza, omba zaidi. Anza kuomba zaidi. Hiyo omba zaidi. Omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Anza kufunguliwa, omba zaidi. Hiyo ni omba zaidi. Nataka kusikia watu wakiomba zaidi. Pia nguvu, anza kuomba zaidi. Anza kuomba zaidi, anza kuomba zaidi. Hii ni omba zaidi. Nasema uweze kuomba zaidi. Anza kuomba zaidi. Moto huo, moto huo. Ninaongeza moto juu yako. Naongeza moto juu yako. Naongeza moto. Naongeza moto. Anza kuomba zaidi, naongeza moto. Anza kuomba zaidi, anza kuomba zaidi. Nimesema omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi, omba zaidi. Omba hata na zaidi. Omba na zaidi. Ukisikia kulepuka wewe lepuka. Ukisikia kulepuka lepuka. Nimesema omba hata zaidi. Ukisikia kulepuka lepuka. Ukisikia kulewa Roho Mtakatifu lewa sasa. Lewa Roho Mtakatifu sasa. Kile ambacho kilikuzuia sasa kiondolewe mbele yako. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba. Nimesema endelea kuomba kabisa. Endelea kuomba kabisa, endelea kuomba kabisa. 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 Endelea kuomba Watu waombe sasa, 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 watu waendelee kuomba. Nimesema uendelee kuomba. Unajua yale yaliyokulemea yamekwisha, yanakwisha, yale yamekushinda, yale ambayo ni magumu, yaliyo magumu sasa yataondolewa, sasa yataondolewa, sasa yataondolewa, sasa yataondolewa, sasa yataondolewa, sasa yataondolewa bila kuomba, yataondolewa. Ninajua ni mazito, yataondolewa. Nimesema muombe, nimesema muombe, nimesema muombe, nimesema niombe, nimesema muombe. Wanajazwa Roho Mtakatifu. Rakaba talama mazao rikasheketala mama shika ya mama mazao. Moja katika utulivu tumsikie. Tusikie ni roho gani atuhudumia leo. Tusikie ni roho gani atuhudumia leo. Asante. Kimya. Ni wakati wa unabii, ni wakati wa unabii. Kimya kila mmoja. Shalom. Shalom. Kimya kila mmoja. Ni wakati wa unabii. Ni wakati wa unabii. Kimya kila mmoja. Ni wakati wa unabii. Ni wakati wa unabii. Kimya kila mmoja.